Oh yes, karibu tena Ushuani Media na hii inaitwa Free Education kutoka Ushuani Media. E bana, unaenda kupata zile kodi ambazo ni za kibabe sana. Tunazungumzia mafunzo ya bure kabisa kutoka Ushuani Media, na leo tunaenda kujikita zaidi kwenye upikaji wa chikanda, ambapo chikanda inapatikana sana mkoani Rukwa, Sumbawanga, na tumetembelea baadhi ya wapishi, lakini pia na jinsi gani tunaweza tukaandaa chikanda, na hivi ndivyo ambavyo sisi tunafanya katika kipindi chako cha Free Education. Sasa mimi naitwa Daniel Mwasajone, unaweza ukaniita DJ Mwasa, unakuja kosea, lakini pia nyuma kamera anaitwa Frank Kufo Mwaikenda, anasababisha kideo kinawaka kinomanoma, lakini ambaye anasababisha audio yetu iko sawa bin sawia, unaweza kumuita Lau au Lawrence Mwakatenya kutoka pale Izia. Yes bana, kabla hatujafika huko mtaani, kwanza nataka nikupe habari njema kutoka pale kwa dada yetu ama anti yetu kutokea pale Edeni Ng'ambo, anayefahamika kama Anti Jane, au sio bana? Kama unahitaji kuku saso wale, au sio bana, kuku wa nyama, vifaranga pia viko pale. Kama unahitaji anauza kwa bei poa kabisa. Kwa hiyo kama uko Sumbawanga unahitaji kuku kwa ajili ya kwenye sherehe, unahitaji kuku kwa ajili ya matumizi ya nyumbani tu siku weekend unataka utulie ule kuku wako, basi unaweza ukaenda pale Edeni Ng'ambo ama ukamcheki dada Janet, alafu akakupatia kuku ambaye ameshiba, kuku ambaye hana malazi yoyote, kuku ambaye hana magonjwa, kuku aliyesimama. Wako pale Edeni Ng'ambo, au sio bwana, kwa dada Janet yuko pale Ng'ambo. Lakini pia kama unahitaji kumpigia simu basi unaweza ukamcheki kupitia namba 0629 06 48 44. Anaitwa dada Janet au Auntie Janet, yuko pale Edeni Ng'ambo, ana kuku ambao wameenda shule. E bana, twende tuingie mtaani basi. Dada Janet mfugaji wa kuku, mjasiriamali huyu, anatupeleka moja kwa moja pale mtaani ambapo tunaenda kupata elimu ya bure kabisa kuhusu chikanda.
Yes yo. E bana, kama kawa kama dawa, Ushuani Media kama kawaida, tuko pande fulani hivi za Sumbawanga, na lengo na mazumuni ni kukuletea zile habari ambazo zinakuwa trending na vitu ambavyo pia jamii inapendelea, au sio bwana? Ushuani Media huwa ndo tunafanya hivyo, sisi tunazileta, alafu nyie mnakuwa mna watch tu, mnaangalia maunyama ambayo tunayafanya pande hizi hapa. Leo ni free education, au sio bwana? Narudia, leo sijaja kwa ajili ya vijana, leo nimekuja kwa ajili ya kipindi maarufu sana kwenye Ushuani Media na kitu cha muhimu sana hichi kipindi kwenye Ushuani Media. Nazungumzia kwenye free education. Hii ni season ya kwanza ya free education. Nataka nikuletee education ya bure kabisa, na leo tuna base kwenye upikaji wa chikanda. Unaijua chikanda wewe, inapikwa wapi na maandalizi yake yanakuwaje, na inapendelewa sana na watu gani, lakini pia mmea wa chikanda ukoje? Basi we chill down, au sio bwana? Alafu wewe endelea kufuatilia Ushuani Media kupitia ukurasa wetu wa YouTube, tunafahamika kama Ushuani Media, lakini Instagram Ushuani Media unatufollow pale, lakini pia kupitia Facebook, TikTok na mtandao X tunafahamika kama Ushuani Media. Na mimi naitwa Daniel Mwasajone, nyuma ya kamera anaitwa Frank Kufo Mwaikenda. Tuko maeneo fulani hivi ya Chanji Soweto. Nataka nikuletee mtaalamu wa kupika chikanda, anapatikana maeneo haya hapa, ni mtu maarufu sana, anaitwa Bibi sana, Bibi Tondwa. Sasa haya ni mazingira ambayo pia anashinda sana na ni mazingira ambayo biashara zake zinafanyika. Ninachotaka kukifanya sasa hivi, nataka tuende nyumbani kwa Bibi Tondwa tukapate free education kuhusu chikanda. Sasa kwetu huku tunaita chikanda, sijajua maeneo mengine kama upo Katavi, uko Dar es Salaam, Mbeya, Iringa, Mtwara, Tabora, kote ambako tunapatikana sisi, basi utatuambia nyinyi mnahitaje, upikaji wake ukoje. Tunaenda kupata elimu kutoka kwa Bibi Tondwa, lakini pia tutapata chikanda kwa muonekano wake kabla akijapikwa inakuwaje kuwaje. Watu tunakula tu afu hatuelewi. Mimi naipenda chikanda, endelea kutufuatilia. Mimi nataka twende mtaani kwa Bibi Tondwa, alafu tukaangalie mazingira gani ambayo Bibi Tondwa anaandalia chikanda, alafu pia anafanya unyama gani, alafu baadaye baadaye tutakula wote chikanda. E bana, hatari sana. E bana, tumepita pita Kama nilivyokuelekeza pale ndo sehemu ambayo anapatikana, anafanyia biashara zake mida ya jioni, au sio bana? Na huku ndo mtaani kwake, na kama unavyoona hapa ndo home. Sasa nataka tuingie kwa Bibi Tondwa, au sio bwana? Atu update kuhusu chikanda, maandalizi ya chikanda, au sio bwana? Lakini kuhusu utamu wa chikanda wanajua wateja wake huko mtaani. Eh bana, sasa nataka tuingie ndani pia tuangalie. Hodi. Asante. Liko wazi au na sukuma? Asante. Karibu ndani, karibu ndani. Tumeingia kwa Bibi Tondwa. Noma sana. Kama nilivyokuambia kwamba mtaani umenoga na huyu bibi ni maarufu sana. Bibi, unapika pika leo? Ugali. Tunakula ugali. Eh bana, karibu kwa Bibi Tondwa. Mimi leo nitakuwa mwenyeji wako. Bibi Tondwa leo ni mgeni wangu kiufupi. Asante, shikamoo. Kwema. Wamekosea wapi? Mama Tondola. Aha. E bana, jina kumbe lilikuwa limekosewa kidogo na wenyeji wangu walivyoniambia, lakini anaitwa Mama Tondola. Bibi Ima. Huyu bibi bwana anapika chikanda. Sasa leo nataka niongee naye hapa, lakini pia tuambie chikanda anakiandaa vipi. Wakati huu hapa tukitoka kwa Mama Tondola tutaelekea maeneo ya ambao anafanyia biashara, pia wanamfahamu vipi, lakini pia chikanda chake kikoje. Make kila mtu na utaalamu wake bana. Kuna mandazi anaweza kaa anapika jirani yako hapo, lakini pia mtaa wa pili pia kuna mtu anapika mandazi hayo hayo ambayo yanafanania na anayopika jirani yako, lakini watu wakawa wanakimbilia kwa yule ambaye anapika mbali na sehemu ambapo upo wewe. Ni kwa sababu tu ya utofauti ambao upo kwenye ladha ya yale mandazi. Sasa Mama Tondola leo atatu update kuhusu chikanda chake. Karibu sana. Inaitwa Ushuani Media, endelea kusubscribe, lakini kupitia ukurasa wetu wa Instagram tu follow pale, tunafahamika kama Ushuani Media, lakini pia Facebook, Twitter, TikTok na mtandao X tunafahamika kama Ushuani Media. Nyuma ya kipaza anaitwa DJ Mwasa, unaweza kuniita Daniel Mwasajone, na nyuma ya kamera anaitwa Frank Kufo Mwaikenda. Endelea kutufuatilia Ushuani Media. Yes, ebana mtazamaji wa Ushuani Media, kama nilivyoelekeza kwamba tumefika hadi nyumbani kwa bibi kwa Mama Tondola. Mama Tondola. Yes, tulikosea kidogo jina mara kwanza, lakini sasa hivi tuko sawa. Mama Tondola kama nilivyokuelekeza kwamba yeye ni mtaalamu wa kupika chikanda. Sumbawanga asilimia kubwa sana tunatumia chikanda, tunakula, sio kikanda, chikanda. Niliwapitisha sokoni pale vile ambavyo akina mama wanajishughulisha jinsi ya kupata chochote kupitia ujasiriamali, kwa maana kwamba kuuza chikanda. Sasa nikaona nikutane na bibi yangu ambaye yeye ameanza muda mrefu kabla hata mimi sijazaliwa. Huenda hata wewe unayetazama sasa hivi ulikuwa bado hujazaliwa. Bibi yetu alikuwa ameshaanza kupika chikanda na kwa maelezo yake alifundishwa pia na babu zake na wazazi wake kiujumla. Sasa niko naye hapa leo, kiufupi kabisa tuelekeze maandalizi ya chikanda yakoje, na pia hii biashara muda mrefu yeye anaifanya, manufaa yake yakoje. Hayo ndo mambo ambayo tunataka uyafahamu. Bana, kumbuka kwamba inaitwa Free Education, niko maeneo ya Chanji Sumbawanga, eneo maarufu sana, lakini pia katikati ya Chanji kuna sehemu maarufu panaitwa Soweto, ndipo ambapo Mama Tondola anafanyia biashara zake. Nianze kwa kusalimia, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Mimi si jambo, sijui wewe ni mzima.
Mzima. Ya.
Tumepata taarifa zako tukaona tufike nyumbani kwako pia itakuwa sio mbaya, lakini namshukuru Mungu umetupokea vizuri kabisa. Umetupokea vizuri na sasa wewe ni mtu maarufu sana hii Chanji kwa biashara yako ya chikanda, lakini pia tumeambiwa unaitwa Mama Tondola. Mara kwanza isema Bibi Tondwa, wewe umeturekebisha. Hebu Watanzania labda ungewaelekeza jina lako vizuri, alafu tuendelee na maswali na kila ambacho umetuandalia leo.
Oh, ni mpaka niseme na jina langu.
Majina yako.
Ah, jina langu naitwa Edina Jonas.
Edina Jonas
Edina Jonas hicho Chikanda.
ni maarufu sana kwa jina la Mama Tondola, si ndio? Ndio. Wewe umeanza kupika, tuanzie kwenye chikanda. Umeanza kupika chikanda, una kumbukumbu ulianza mwaka gani?
Mwaka siwezi nikaujua, maana tulikuwa watoto wadogo, tulikuwa tunachezea tu, wanatufundisha. Tulianza tangu utoto mpaka tunakuwa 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 tunapika hivyo hivyo, tunafundishana mpaka sasa. Kupika chikanda hicho, ukinunua chikanda au tulikuwa tunachimba, ukakiosha, ukaoshe, uanike kama nilivyoanika vile. Ukianika unatwanga kwenye kinu na karanga unatwanga nazo hivyo hivyo. Kwa kupika unapika kama unavyopika ugali, ila kupika kwako huwezi ukapika kienyeji na maji mpaka uweke magadi.
Hebu ngoja tuanzie hapa.
Magadi
Chikanda unachimba, baadaye unaosha. Chikanda inalimwa ama
Vinajiotea, Mungu alivituma, vinaota kwenye mbuga. Tena mbuga sio ya kusema kila mbuga.
inachagua mbuga? Kuna baadhi ya mbuga ambazo hakipo.
Wengine hakipo kabisa wala hakijui.
Na kwa ufupi sasa, kwa maelekezo yako, kisha twanga chikanda, unatwanga pamoja na maganda yake au?
Unatwanga na maganda yake, ila utoe tule tumichanga, ndipo usiguse kabisa. Unaosha kiwa kinakuwa kimetakata vizuri, ndio
Mtazamaji, ni elimu fupi tu, inaitwa free education. Tuko Chanji Soweto. Mdogo wangu niletee tuone chikanda, tunaweza tukakiangalia ili tuage tunaenda na maelekezo angalau. Yes, chikanda ndo hii hapa, chikanda ndo hii hapa mtazamaji. Ukiangalia vizuri au ukiangalia vibaya unaweza ukajua ni viazi. Hebu nipe maelekezo kidogo kuhusu hii. Umesema unaosha, kwa maana hiyo hakikuwa hivi.
Kikuwa hivi si nimekata ili nikate kikauke vizuri.
Ukishaosha hebu twende.
Ukianika ndio unatwanga, ukitwanga unatenga maji, naweka magadi, ila uwe na ufundi. Kama hakuna ufundi huwezi ukakipika. Ufundi wake magadi pengine utazidisha, ukizidisha magadi kosa, uweke katikati. Chumvi, magadi, karanga. Karanga ukichanganya na karanga, uzidishe karanga, ndipo utakuta kikanda kimekuwa vizuri.
Kwa ina maana karanga ziwe nyingi kiasi, usiweke karanga kidogo.
Wewe usiweke kidogo, weke karanga za kulingana mpaka zitoke kabisa umu na karanga. Karanga ndio dawa yake na magadi basi, hakuna kitu kingine, na chumvi kulinganisha.
Kwa mchanganyiko wake kuna chikanda yenyewe, alafu kuna magadi, alafu kuna karanga, chumvi.
Magadi basi.
Basi. Safi sana. Sasa kwenye upikaji wake tunapika kama wali au kuna upikaji namna gani tunapika chikanda?
Upikaji wake ukiweka vyote hivyo, ukianza kukoroga kukoroga, kina komaa kinakomaa, kikikomaa ndio unalinganisha. Ukilinganisha kwenye sufuria kama unavyolinganisha wali vile, unafunika, naweka moto juu
Kama wali sasa, ambapo kinaenda kukauka juu na chini.
kama wali. Basi kikikauka kinakuwa kama kiugali, ni kama umefyatua tofali vile.
Mtazamaji, hii ni elimu ya bure kabisa kutoka kwa bibi yetu Mama Tondola kutoka Chanji. Hii ndio chikanda yenyewe hii. Na hii chikanda bwana, kwa muonekano ni kama kiazi, lakini mazingira yake kwa ukitazama kwa haraka haraka sana ikikatwa ni kama pears fulani hivi ndani, kama unavyoona ni kama pears limekatwa, lakini hii ndio chikanda. Anyway, hii unakuwa na, kuna nyingine inakuwaga mbaya labda ukienda kununua, au nyingine inakuwa nzuri, labda kuna mazingira kwamba make tulivyosikia kwamba nyingine inatoka nje kabisa, inatoka labda Iringa, inatoka wapi.
Maana hapa pana chikanda na kingine sio chikanda. Wanachanganya changanya.
Wewe unaanza kuchambua.
Unaanza sio kuchambua. Unachanganya, ila pa kupika ndipo upike kwa uangalifu. Ndio maana watu wameshindwa watu wengi aweza kapika hivi hivi mpaka anze na ufundi.
Tangia uanze kupika chikanda, kuna wanafunzi wako wowote au kuna mtu yoyote ambao umemfundisha mpaka sasa hivi naye anapika?
Wanadharau. Wanakiona tu ni kama dharau, muulize pale. Sana kulia humu, lakini naweza kajua.
Hawezi.
Nikimwambia fanya hivi, asema bibi mimi siwezi nikajua.
Sasa nikuulize swali lingine. Hii chikanda Tangie uanze kupika ni muda mrefu sana. Je, manufaa yake ni nini mpaka sasa hivi?
Manufaa yake ukipata kasenti kakula, tulikuwa tunakula bure. Si tulikuwa, nilikwambia tulikuwa tunachoteana. Sasa wakati wameanza kuuza, mtu na wewe unasema ngoja nijaribishe nione. Njaa. Unaona kina kutosheleza, unapata kama 500 unakula hivyo hivyo. Ni kazi ya wakoloji mabinti akijaribisha sema wanasumbuka.
Upatikanaji wake ukoje hii chikanda ambayo bado haijaandaliwa,
Upatikani wake unanunua
ambavyo vinapatikana sokoni au kuna watu wanawapitishia?
sokoni, tunaenda sokoni huko huko ndio tunapatia.
Nimeona kwenye ukataji wa chikanda, ukataji wake nimeona ni wa tofauti, unakadiria. Yaani kwamba mtu akitaka cha 500 kuna namna ambapo unakadiria kwamba cha 500 kinatoka hapa hadi hapa. Hii haiwaletei shida kwenye upatikanaji wa hela kwamba labda unaingia hasara?
Hasara ipo kwa sababu ni vya kuonja, mpaka aseme nionje ila aone kama kiko sawa au hakiko sawa, maana hakina ufundi. Hata uwe fundi kiko kama pombe. Pombe hata mtu ajue kutengeneza, lakini siku moja atakujimteleze tu.
Kitu kipi ambacho nimekipata ni kwamba chikanda lazima uonje. Kuna mteja yote amewahi kutokea akanunua tu bila kuonja?
Awe wapo wanaokujua sema huyu akoseaje.
Kwa kwako wapo.
Wapo. Wengine wanasema pengine ni kibaya.
Kuna wale ambao wanaonja afu hawanunui, wapo.
Wapo. Naomba sema nina hamu, naomba unionjeshe, na kuomba.
Afu anaondoka.
Unampa. Wana utakosa kumpa mtu ameomba.
Wakina sisi tunaonja afu hatununui. E bana, hii inaitwa Free Education. Tuko kwa Mama Tondola kutoka Chanji Soweto hapa. Na hii ndio chikanda yenyewe kama nilivyoelekeza hii. Like kiazi fulani hivi, lakini hii inaitwa chikanda. Inaitwa Free Education. Kama tulivyoambia, tumetoka kwa Mama Tondola pale, ametuelekeza jinsi gani chikanda inaandaliwa, na sasa tuko maeneo ya sokoni hapa Soweto hapa hapa Chanji. Hawa ndo ndugu zake au majirani zake ambao pia wanajua kila ambacho anakifanya. Nataka nipate angalau hata mmoja anielekeze yeye anamfahamu vipi Mama Tondola, mtaalamu wa kupika chikanda. Hapa ni Soweto bana, kama unavyoona watu ambao wanaongoza kufanya kazi ya ujasiriamali, wakina mama huwezi kuacha kuwataja. Ukiangalia sokoni hapa asilimia kubwa ni wakina mama, japokuwa wakina baba pia tupo, au sio bana? Hivyo tu. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Leo nimekuvamia kazini kwako, pole na hongera.
Asante.
Wewe ni mjasiriamali, unafanya biashara hapa, unafanya kazi gani?
Mi hapa ni muuzaji wa viungo kama nyanya, vitunguu, nyanya chungu, bamia na vinginevyo,
Kwa kiujumla mboga mboga yani.
mboga mboga na viungo.
Sasa kuna swali moja nitaka nikuulize, swali ambalo wewe ndio ukao unalifahamu. Kuna mama moja anaitwa Mama Tondola, si unamfahamu?
Namfahamu
Unamfahamuje Mama Tondola wewe?
huyu ni mjasiriamali mwenzetu anayeuza hapa kikanda.
Mtazamaji, nilikuelekeza kwamba huyu mtu lazima atafahamika tu. Umewahi kuonja chikanda yake?
Kikanda chake tunakula ni kitamu, anakiboresha, kipo vizuri, kipo safi kabisa.
Iko safi. Hivi ameanza lini kuuza chikanda maeneo haya?
Huyu mama ameanza miaka mingi, ni mzoefu wa miaka mingi kwa na biashara yake ameiboresha kwa hapa, anaongoza.
Yeye ndo wa kwanza huenda ni.
Huyu ndo wa kwanza, kikifika wote tunahamia hapo,
Ila kuonja lazima muonje.
lazima kila mmoja aone ladha yake.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Mama Mwakasege.
Mama Mwakasege. Mimi ngoja nimwache aendelee kufanya biashara zake, lakini ametuelekeza Mama Tondola ni nani. Mimi nadhani tuishie hapa kwanza, alafu tuingie sokoni pia tukakutane na chikanda ikoje pia kwa wauzaji ambao wanawauzia kina Mama Tondola, ambapo wao wanakuja kukiboresha zaidi na kukifanya kuwa chakula. E bana, mimi naitwa Daniel Mwasajone. Mimi nadhani muendelee kusubscribe channel yetu na mtaendelea kupata free education nyingine. E bana, bado tunakata mitaa, bado tuna round. Yote haya ni leo mwendo wa chikanda tu sasa hivi. Sasa niliwaelekeza kwamba inatakiwa tupate pia chikanda ambayo bado haijaandaliwa inakuwa kwenye muonekano gani, baada ya kupata vile ambavyo inaonekana Tumepata kutoka kwa bibi pale Chanji Soweto. Na sasa niko maeneo ya Sabasaba Mandela, ambako pia ni soko kubwa tu ambalo lina wajasiriamali wengi wapo hapa ndani wanajishughulisha na uuzaji wa viungo vya mboga mboga, lakini pia mboga zenyewe na vitu vingine kibao. Sasa nataka tupate mtu ambaye anahusika na kuuza ile chikanda ambayo bado haijaandaliwa. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya Ushuani Media, lakini pia kipindi ni Free Education. E bana, kipaza cha Ushuani Media kikiwaka basi ujue kuna sababu. Inaitwa Free Education. Bado tuko mitaa Sabasaba. Sasa tunaenda kwa yule mama ambaye nilikuelekeza kwamba yeye ndo ambaye anauza chikanda ambayo bado haijaandaliwa. Ukisikia neno chikanda kwa mtu ambaye unakifahamu chikanda kikoje, basi mate anakutiririka. E bana, twenzetu. Wakina mama wengi sana wamebezi kuuza chikanda. Sasa sijajua wakina baba hawajui kupika au vipi. Sasa nitakuwa mimi wa kwanza kuandaa chikanda na kuuza. Shout out sana kwa wanangu wote ambao wanasababisha mchongo mzima wa Ushuani Media unaenda sawa, wanazungumzia wanamuita Lau Gama au sio bana? Pia ni mtu ambaye anasababisha mchongo mzima wa kideo na sauti inakaa vizuri, lakini pia kideo chetu kimesimamiwa na mtaalamu Frank Kufo Mwaikenda, wakati audio imesimamiwa na Lawrence Gama, unaweza kumuita Lau Mwakatenya kutoka hapa hapa Sabasaba. Mama kwema, ni salama?
Kwema, ni salama.
Asante sana. E bana, hapa ndo hii ndo chikanda ambayo bado haijaandaliwa, na huyu mama ndo anayewauzia wale ambao wanatutengenezea, tunaonja na kununua huko mtaani.
Eh,
Hongera sana na biashara.
asante.
Unaitwa nani?
Teddy Pempula.
Sijakusikia vizuri.
Teddy Pempula.
Asante Teddy. Hii ni chikanda ambayo bado haijaandaliwa.
Eh,
Wewe ndo unawauzia wale wakina mama ambao wanatuandalia huko mtaani.
yes.
Hongera sana. Sasa hii chikanda, mimi swali langu la kwanza nataka nijue, hii chikanda huwa inatokeaga wapi?
Eh.
Nyie mnaipata wapi?
Hiki kingine kinatoka Mpanda, kingine Iringa.
Kingine Mpanda, kingine Iringa. Hapa Sumbawanga hamna mtu anayechimba hii?
Hamna.
Hamna. Wateja wenu huwa wanachagua ya Mpanda au ya Iringa, kwamba nzuri zaidi labda ya Mpanda au nzuri zaidi ya Iringa?
Mpanda.
Ya Mpanda.
Eh.
Kwa hiyo wanakuja wanachukua, wanaulizia hasa ya Mpanda ipo.
Wanaona wenyewe kwamba hiki ni cha Mpanda, hiki sio cha Mpanda.
Umeanza lini kujishughulisha na uuzaji wa chikanda?
Mimi ni siku nyingi.
Ni muda mrefu kidogo. Na wateja wako wanakujua.
Wananijua.
Wewe ni muuzaji wa hii hapa. Je, tukikuletea hela sasa hivi tukanunua isado tukataka utuandalie chikanda ambayo imepikwa, yani wewe una uwezo?
Eh, nina uwezo.
Unapikaga pia ama unapika kula nyumbani au unauzaga?
Eh, napikaga. Hata cha kuuza napika, hata chakula napika.
Ni changamoto gani ambayo mnakutana nayo hasa nyie wauzaji wa chikanda ambayo haijapikwa hasa kwenye soko lenu la Sabasaba?
Ah, yani changamoto amna la, yani wewe upike tu vizuri.
Basi.
Eh, usipopika vizuri ndio changamoto yake.
Okay.
Eh,
Wateja wako wamewahi kulalamika kwamba leo umetuuzia chikanda ya Mpanda wakati tulikuwa tunataka ya Iringa? Malalamiko yani.
malalamiko na wenyewe ndio anafahamu kwamba hiki ni cha Mpanda, hiki ni cha Iringa.
Wanajua kutofautisha.
Eh, eh.
Ni mteja wako gani ambaye ananunua sana kwako? Hebu mtaje sasa hivi anakuangalia.
Ah, yani wewe siwafahamu ni wengi ambao wanakujaga.
Hauwezi kumtaja mmoja.
Eh, mmoja yani siwafahamu majina, labda angekuwepo hapa ningesema ni huyu hapa. Eh.
Asante basi, mimi nikuache. Hongera pia kwa biashara, lakini usituchoke, ipo siku nyingine tutakuja tu.
Haya, haya, hamna tatizo.
Asante sana bana, mtazamaji wa Ushuani Media, hii ndio chikanda ikiwa kwenye muonekano kabla haijaoshwa. Tumeona kwa mama ambaye anaandaa ikiwa imeoshwa inakuwa kwenye muonekano gani, basi kabla haijaoshwa inakuwa hivi. Na mama yangu Teddy kama unavyoona, sado ni shilingi ngapi?
Hapo ni 25.
Sado ikijaa hii hapa 25,000. Hii sado ikijaa 25,000. Jamani, na hii lita ikijaa,
6,500.
hii lita ikijaa 6,500. Ase, hongera sana mamangu. Watu tunapenda kula chikanda, kwa hiyo endelea kuuza chikanda.
Asante. Sasa hiki kikanda ni kizuri sana.
Ndio.
Kwa wale ambao wanaokula hiki kikanda, hiki kikanda kinaleta afya mwilini, moja.
Ndio nilikuwa nataka hayo, ndio.
La pili, kwa watoto,
Watoto kuanzia miaka mingapi?
yaani kuanzia yule anayeanza kula yule, yaani kina afya mwilini kwa watoto, alafu na kwa wakubwa na kwenye wale wenye mimba, kina afya nzuri sana,
Okay. Kwa wajawazito ukimchukulia hata cha 500 cha 1000 safi sana.
tena kizuri sana. Hey, wale ambao wanakula kikanda kinanenepesha, yaani utakuta mtu ananenepa.
Kinaleta ya afya kwa mtoto tumboni, lakini pia na mama yeye mwenyewe mjamzito.
Na mama pia. Kwa watu wasizalau hiki kikanda, kina afya mwilini.
Okay.
Kina afya mwilini hiki kikanda.
Lakini nyumbani kwako pia wewe mwenyewe unatumiaga kama mboga mda mwingine?
Natumiaga kama mboga vile vile kama nyama.
Nyama ambayo haina mfupa.
Haina mfupa. Tena nakula vizuri tu. Na watoto wangu huwezi kulinganisha na mtoto mwingine ambao hajala kikanda.
Okay.
Kina afya, kinaleta afya mwilini. Utakuta mtu anakula na nenepa hiki kikanda.
Aisee, hayo ni mageni kwangu pia. Mama mjamzito, kama unanitazama, mke wako ni mjamzito au wewe mwenyewe ni mjamzito, mama, dada, bana tumia sana chikanda kumbe bana. Mama huyu unavyomuona ni mama mwenye familia. Kwa hiyo ina maana hivi vitu ametumia sana, kinaleta afya. Tuache kuzingatia mayai, matunda, kumbe hata chikanda pia kinaweza kikasababisha afya kwa mtoto aliye tumboni, lakini na mama mwenyewe mjamzito. Namshukuru sana mamangu Teddy amenipa elimu. Anapatikana hapa ndani Sabasaba. Hivi kwa mfano mtu anataka aje anunue hapa kwako, ili eneo linaitwaje? Ili kama mtu wa Sumbawanga anakusikiliza sasa hivi anakutazama, anataka aje kwako, unapatikana
Mtaa wa katikati.
mtaa wa katikati. Mtaa wa katikati ndio nilivyoelekezwa kwamba kuna mtaa wa katikati, katikati yani barabara ya katikati ambayo inaenda kutoboa mpaka kwenye samaki kule chini, ndipo mnapopatikana mamangu. Utaulizia nani?
Ataulizia tu muuza chikanda atakuja kunipata.
Muuza chikanda. Hata mimi niliulizia muuza chikanda anapatikana hapa, akanielekeza. Basi utaulizia muuza chikanda, lakini kama watakuuliza zaidi waulize, waambie anaitwa Teddy, ambapo utafika moja kwa moja utanunua sado yako, lakini pia lita iko hapa, au sio bana? Lakini pia anaweka na nyongeza kidogo. Karibuni sana.
Ongeza ipo tena vizuri tu.
Asante sana, niwatakie utazamaji mwema. Mimi naitwa Daniel Mwasajone. Mimi namaliza hivi na mamangu ambaye anauza chikanda ambayo bado haijaandaliwa, lakini nyuma ya kamera naitwa Frank Kufo Mwaikenda, inaitwa Ushuani Media. Endelea kusubscribe channel yetu kupitia YouTube channel inafahamika kama Ushuani Media, lakini Instagram Ushuani Media, TikTok, Facebook na sehemu zote na mtandao X pia tunafahamika hivyo kama Ushuani Media. Mimi niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo vinakuja, na hii inayoisha inaitwa Free Education. Leo tulikuwa tunajifunza upikaji wa chikanda na uandaaji wake na nini kitafata baada hiki hapa. Endelea kutazama na kufuatilia chaneli yetu. Mimi niwatakie siku njema. Bye bye.